Na cha sita. Nakumbuka kuna kipindi fulani tulifanya maombi tu shuleni kidato cha tano, lakini yale maombi yalileta taharuki shule nzima. Yaani baada ya maombi usiku ule tufanya maombi ilikuwa usiku wa saa 9. Palitokewa mlipuko mkubwa wa nguvu za giza na nilifukuzwa kidato cha tano. Nikiwa kidato cha tano nilifukuzwa shule kabisa. Na mkuu wa shule yule aliponifukuza, barua ilikuwa inasema kwamba nimesababisha kwanza nimerushia watoto wanafunzi mapepo na nikaandikiwa barua kwamba natakiwa kufukuzwa shule, na kweli nilifukuzwa shule kidato cha tano. Kwa hiyo baada ya kufukuzwa shule kidato cha tano nikaenda kidato cha sita, lakini nikahama nikaenda shule nyingine. Kwa neema ya Mungu nilipofika kwenye ile shule nyingine niliendelea na huduma, na ile shule kulikuwa hakuna fellowship. Nikaenda pale nikaanza taratibu tu, tukaanza fellowship taratibu ya maombi. Ile fellowship ilikuwa kubwa sana. Then ile fellowship ilipokuwa kubwa, nikiwa kidato cha sita, kuanzia kidato cha kwanza kabla wajaingia darasani, kuna wakati walikuwa wananiona mmoja mmoja, yani mtumishi, tamka neno, tamka neno kwenye familia yangu. Mimi sikujua kwa wakati ule, ungeniuliza kwamba baadaye Mungu angekuja kunitumia kwa viwango hivi anavyonitumia sasa hivi, ningeweza kusema no, haiwezekani. Then pale kwenye ile shule ambapo nilipoingia kidato cha sita, na tunazungumzia kwenye safari sasa hii ya wito. Nilipokuwa kidato cha sita, siku moja tukiwa kwenye maombi, tuko tu kwenye raundi kwenye maombi, tumetoka kwenye prepo, kwenye kujisomea saa 4 tunaenda kulala. Wenzangu sasa kwa tuna ile maombi kabla hatujalala tunafanya maombi ya pamoja. Tukawa tuko pale tumefanya maombi, tuko tunafanya maombi, tunafanya maombi. Kumbe yule mkuu wa shule, siku moja yule mkuu wa shule alinionyesha kwamba ni rafiki yangu sana, kumbe ni mtu naye alikuwa ananitafuta sana kwenye ulimwengu wa roho ili kuweza kuniangusha hata kwenye eneo la elimu. Na siku moja tukiwa pale tunafanya maombi, nikasikia pa, nasikia pa pa. Nikasema leo wanafunzi wameshukiwa na upako sana hadi wanapiga makofi. Mimi nilikuwa nimefunga macho yangu, naomba Baba, naomba utusaidie kwenye elimu, Baba naomba utukumbuke. Nasikia pa, nasema leo upako umefanyaje?
Umeshuka.
Leo upako umeongezeka. Kumbe mkuu wa shule alitoka, alikuwa ana gari lake la Harrier. Akatoka kwa sababu alikuwa anafanya maombi baada ya yeye kutoka. Kumbe alitoka akaenda kututega nje ya geti, nje ya ukuta. Wakati tumeanza maombi akarudi. Kumbe ndo anapiga wanafunzi wenzangu makofi. Nasikia pa! Mtu anapigwa pa! Akipigwa unashangaa mbona sauti kama zinapungua. Nasikia tena pa! Sauti zinapungua. Pa! Sauti zinapungua. Ghafla akapiga yule wa mwisho ambaye yuko karibu na mimi. Nikasikia pa! Sauti ikazima iliyokuwa karibu na mimi. Ikabidi nifungue macho. Kufungua macho face to face na yule mkuu wa shule. Na ilikuwa ni wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Yule mkuu wa shule akaniambia, bwana, nimekuinda sana. Yaani wewe toka umeingia kwenye shule yangu sijapata amani. Nimekuinda sana. Na leo jinsi ulivyo, nakumbuka nilikuwa nimevaa t-shirt kangu kanjano na suruali ya kijani. Na nilikuwa nimevaa malapa. Akaniambia jinsi ulivyo, usiende kulia, usiende kushoto, usiende nyuma, usiende mbele, nje ya geti la shule. Na ndugu mpenzi mwandishi wa habari, tulikuwa karibu na mitihani ya kidato cha sita. Kwa hiyo niliumia sana na nikafukuzwa shule kipindi hicho. Nikaondoka tena hicho kidato cha sita sasa, sio cha tano tena cha sita. Nikafukuzwa pale shuleni. Kwa hiyo nikawa nimetoka nje ya shule majira ya saa inaenda saa 4 saa 5 saa hiyo. Kuna baridi kali kule kanda ya ziwa sasa.
Za usiku sasa.
Usiku, sina mahali, sina ndugu, sina nani. Nikatoka usiku, nakumbuka nilienda kuketi kando ya ziwa Victoria. Nikawa ninalia, nikawa ninaimba nyimbo za tenzi. Kuna wimbo mmoja unasema, Baba Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Ule wimbo ukawa unaimba ndani yangu sana. Then nilipokuwa pale kando ya ziwa Victoria, alikuja baba mmoja akaniona nikiwa nimevaa t-shirt ya njano na akaona, anyway, akaona uniform. Akasema mwanafunzi saizi ametoka wapi? Na kule mwisho wa kutembea, wale walioko kanda ya ziwa wananielewa. Mwisho wa kutembea majira yalikuwa ni saa 4, yani saa 3:30 ruhusu tena kuonekana barabarani. Saa 4 watu wote mnatakiwa muwe mmelala, sababu kule kuna wanyama ambao ni hatari, lakini pia patrol sungusungu ni kila wakati. Kwa mwanafunzi ilikuwa ni changamoto kuonekana kwa wakati ule. Nikawa nimefukuzwa shuleni. Sasa Baada ya kufukuzwa shuleni, yule baba alinichukua akaenda kunihifadhi kwake kwa siku kadhaa. Yule baba akaenda kwa yule mkuu wa shule. Yule baba alilia machozi, akamwomba mkuu wa shule. Yule baba akapiga magoti, akamwambia mkuu wa shule, naomba umsamehe kijana na kuomba kama kuna gharama yote mimi nitalipa, naomba umsamehe kijana. Yule mkuu wa shule akasema hapana, huyu kijana siwezi kumsamehe. Tukawa tumerudi na yule mkuu wa shule na kuelezea safari ya huduma jinsi ilivyokuwa na wito. Saa nyingine tunakutana na changamoto nyingi. Yule baba tukafukuzwa pale shuleni tukaondoka. Basi tulipoondoka, yule baba akaenda kunihifadhi kwake takribani wiki ya kwanza, ikafika tukaenda wiki ya pili, tukarudi tena. Nikamwomba mkuu wa shule, nikapiga magoti, nikamwambia baba, wewe ni baba yangu, nakuomba kama kuna mahali ambapo nimekukosea kwa ajili ya kuomba, ninaomba unisamehe, lakini sitarudia tena kuomba katika hili eneo lako, lakini naomba unisamehe tu nimalize mitihani yangu ya kidato cha sita. Yule mkuu wa shule akasema no, nenda mahali popote panishtaki, iwe ni polisi, iwe ni kwa nani, kwa kiongozi wote wa serikali, wewe utafanya mtihani. Sasa kilichoendelea pale ni kitu gani? Baadaye yule mkuu wa shule akasema, au vinginevyo kitakachotokea ni nini? Labda ulipe fedha. Akasema na kiwango cha fedha ambacho kinatakiwa kulipwa. Ndugu mwandishi wa habari, yule baba ilikuwa imebaki wiki moja tuingie kwenye mtihani wa national. Akasema inatakiwa 400,000 kwa ajili ya kusababisha kelele shuleni. Nilipambana kupiga simu kwa wazazi, na kipindi hicho sasa ujue balaa zinapokujaga, baba yangu alikuwa amepata ajali, alikuwa yuko KCMC amelazwa. Na angalia shetani alivyo mbaya. Mimi nimefukuzwa, niko nje ya shule karibia mitihani ya kidato cha sita, mzee yuko KCMC amelazwa, fedha zinahitajika kule hospitali. Then baadaye Mungu akainua tu mtu mmoja, alimuinua yani ni kama malaika. Yule mtu nilipomshirikisha ile tukio, alinitumia zile 400,000 zote, nikaenda kumlipa yule mkuu wa shule. Nikafikiri nimemaliza kesi, kumbe mkuu wa shule akaniambia pamoja na umelipa ada hiyo, pamoja umelipa na hiyo penalty ambayo nimekupa, ambayo nimekuambia, akaniambia kwamba kuna jalala liko pale. Ile jalala, ndugu mwandishi wa habari, lilikuwa lina miaka kama 4, halijawahi kutolewa takataka hata tone moja. Kumbuka shuleni tuko watu aina mbalimbali, kidato cha kwanza mpaka cha sita. Jalala limejaa machafu ya kila namna. Wakaniambia wakati ukiwa kwenye mtihani wako wa kidato cha sita utafanya mtihani huku unazoa lile jalala, na natakiwa nihamishe nipeleke kama mita 100 kutoka kwenye eneo la shule. Kwao nikabeba ule uchafu kipindi cha mitihani, kipindi cha kigumu, nikawa nikitoka kwenye, kabla sijaingia ule wiki ya mitihani hakuna kusoma, natakiwa nikae tu jalalani nibebe ule uchafu, nibebe nipeleke nje ya fence mita 100, mita 100, mita 100. Sikumaliza mpaka wenzangu wanamaliza kidato cha sita, mimi nilibaki shuleni wiki 2 nikitumikia adhabu ya kuzoa uchafu jalalani. Kwa hiyo kilichotokea ni kitu gani? Sasa kilichotokea pale baadaye nilimaliza kweli, nikamwaga yule mkuu wa shule, nikapewa tu vitu vyangu nikaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa inapambana kwenye eneo langu pia la huduma. Lakini baadaye sasa nilipomaliza nikaenda, Mungu akanisaidia, matokeo yangu yakawa mazuri sana. Nikabahatika nikaenda chuo. Na chuo sikusoma hapa Tanzania, Mungu akanisaidia nikaenda nchini Uganda. Nikaenda kusoma chuo kikuu kule. Lakini wakati nikiwa chuo kikuu Uganda, sasa ndipo wito unaanza kuchemka. Sasa ndipo Mungu ananiambia, oh, nimekuita uje usome. Nilisoma kozi ya Public Administration and Management, masuala ya uongozi, usimamizi na uongozi na usimamizi. Lakini sasa baada ya kuwa ninasoma, Mungu aliniambia, wewe nimekutuma tu uje usome, lakini una kusudi la kutumikia, lazima uwe mtumishi unitumikie. Nikiwa kule ndo kitu tu kinaimba ndani yangu, wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, nimekuita unitumikie. Siku moja ndo nikaja nikajua mama yangu alipokuwa mjamzito aliwahi kusemaga kuomba maombi fulani, akasema Mungu, ninaomba unipe mtumishi. Na haya maombi sasa ndo yamekuja kujibiwa kwa namna hiyo. Sasa kwenye kusudi huwezi kukimbia. Yaani nimemaliza chuo, nimepata kazi, lakini kazi haiendi bwana. Nafanya hivi mambo hayaendi bwana. Natakiwa niingie tu kwenye kusudi. Yona alipokuwa anapitwa kwenye kusudi, anajaribu kukimbia, lakini anaambiwa wewe Yona unaenda wapi?
Huko unapoenda sio huko nilipokutuma. Nenda ukahubiri Injili. Wewe kazi yako Yona, nimekuita kwa ajili ya nini? Injili. Ya Injili. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hiyo safari, kwa kifupi ndio hivyo ilivyokuwa. Amen.
Asante sana mtumishi. Labda nikirudi pale nyuma kidogo, wakati ukiwa labda shule ya msingi na sekondari, pengine ulikuwa unaombea watu wanafunguliwa, watu unaombea.